Mnapataga wapi hela za kumpa mwanaume? Unakuta mdada kabisa anatoa eti kiasi fulani, labda 100,000, 200,000 mpaka 500,000 unampa mwanaume. Hela mnatoaga wapi? Eh? Mimi tu za kujipa mwenyewe kutafuta ni ugumu. Leo hii natoa hela nampa mtu. Labda awe amenishika panapouma, lakini hivi hivi asubutu siwezi. Yaani mdada kabisa unajikuta anajiproud kabisa. Unajiproud yani umempa mwanaume hela. Hivi wewe unampaje mwanaume hela? Unaipata wapi? Yaani kumpa sawa, sio shida. Unaipata wapi? Na tushakubaliana kwamba wanawake hatuna hela. Yaani kawaida wanawake huwaga hatunaga hela. Hata kama huwa unafanya kazi, uwe sijui unafanya vibarua huko, uwe sawa, hela zako kama za kwako kama za kwako binafsi unazo, ila za kumpa mtu hatuna. Sasa mbona wengine wanakiuka masharti? Kabisa unakuta mtu kaandaa kitu kwa sababu ya mume wake, sijui mpenzi wake. Kwanza hizo nguvu mnapataga wapi? Kiukweli binafsi yangu nimeshindwa jamani. Kumpa hela mtu 200,000, 300,000 unampa mtu ya nini? Si ujipe wewe mwenyewe. Hivi wewe una akili kweli wewe? Hivi wewe mwanaume amekufanya nini wewe mpaka unatoa kabisa hela unaenda unampa? Kipi kwa kipi alichokufanyia? He, hapana kwa kweli. Hili swala halijakaa sawa. Yaani mnakiuka maadili. Sababu tulishakubaliana wanawake hatuna hela, hatuna pesa, sisi tupewe sio tutoe. Hata kwenye vitabu vya dini walishaandikaga mwanamke ni anapewa, sio anatoa. Hivi mmefikia hatua mpaka ya kuvunja kweli maandiko matakatifu nyie? Mnaenda unampa mwanaume hela. Si unajitafutia dhambi wewe? Aha. Hebu pitieni kwenye Biblia, humu kwenye katika Biblia, pitieni huku kama mjakuta hayo maandiko. Mwanamke apewe sio atoe. Hebu fuateni basi hayo maandiko ya Mungu. Mungu tu mwenyewe kaandika kwamba mwanamke apewe, sio atoe. Unaenda unavunja masharti. Maana hayo ni masharti sasa. Maana Yesu ndo katuumba katuleta hapa na ametoa amri zake zile na maandiko yake yale. Apewe sio atoe. Unatoa eti kabisa, unajiproud kabisa. Nimempa mwanaume wangu, nimemnunulia hiki. Wewe unamnunulia hela unatoa wapi? Jamani, nipewe. Kwenye kutoa sahau kuhusu mimi. Yaani wewe ndio ukiwa na mimi, sahau kuhusu kupewa. Kumbuka kuhusu kutoa. Kijana, mzee, sijui baba, sijui nani. Unipe, sio nikupe.